Wine City Tour, kwa sababu Dodoma imekuwa ikisikika kwa zabibu, kwa wine, tukaona lahasha, tufunge safari kwenda tukatembelee tuweze kuona uzalishaji wa wine. Kwa hiyo ni tumeweza kutembelea, tumeona uzalishaji wa wine tofauti tofauti kutoka katika kiwanda, na pia kutembelea tumeshaona wine, lakini inatoka wapi? Inatoka kwenye mmea wa mzabibu. Kwa hiyo tulifunga safari mpaka Zuzu kwa Mheshimiwa Pinda kwenda kutembelea mashamba ya zabibu. Kwa hiyo tumejifunza aina ya zabibu na zabibu hii inazalisha wine ipi na ipi. Na pia si kwenda tu kuona kilimo cha zabibu au na uzalishaji wa wine, pia kuweza kuvumbua fursa. Mara nyingi tunapofanya utalii wetu sisi, utalii wa ndani, tunapoenda sehemu husika, tukienda sehemu husika tunaenda kufanya utalii na wakati huo huo tukienda kuvumbua fursa zinazopatikana kule. Kwa mfano, tumeweza kufika Dodoma, tumeona uzalishaji wa wine. Kuna watu wameweza kupata fursa ya kuweza kusambaza wine. Kuna watu wamepata fursa ya zabibu kuweza kusambaza zabibu kavu mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapoenda kwenye utalii sehemu fulani, lakini pia si utalii tu, pia kuvumbua fursa katika eneo husika tuloenda kutembelea. Kwa kweli nawahusia kina mama, si kwamba waje wafanye tu, si tour tu na Travel and Tour Club, wanaweza pia wakajiorganize vyote vile wanavyoweza kuweza kufanya tour, kutembelea sehemu tofauti tofauti, kwa sababu kwanza kitendo cha kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine, haijalishi unaenda kufanya nini, ni elimu kubwa sana. Unamopita mule utajifunza mambo mengi, utakutana na watu tofauti, utaona mambo mapya kwako mengi. Niwahamasishe kina mama wa Tanzania, hata kutoka tu wilaya, mkoa wako unaishi, una wilaya nyingi tofauti, nenda wilaya ya pili, tembea tu kwa kweli tu, na pia niwape wito watutafute Travel and Tour Club. Tuna mambo mazuri kwa ajili ya utalii na kuweza kujifunza mambo mengi, kwa sababu tunalinkisha huu utalii na uchumi. Siku ya wanawake duniani, kwa kweli niwape salamu wanawake wote duniani, na pia mwanamke wa kwanza kabisa, mwanamke ambaye ni kiongozi wetu nchini kwetu, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, na wanawake wengine wote Tanzania. Tunapoenda kuadhimisha maadhimisho haya, pia tujiangalie wanawake, unajiangalia nimefanikiwa kwa kiasi gani katika, labda kama ulikuwa umejiwekea malengo katika mwaka uliopita, au malengo yako ya miaka 5, labda malengo yako ya miaka 2 au ya mwaka mmoja. Tunapoenda kusherehekea, tusisherehekee tu kama sherehe, pia tuangalie mafanikio yetu ni yepi. Na wanawake tuungane pamoja, fursa zipo Tanzania, tuungane pamoja, tupeane fursa, tupeane elimu, tuwe kitu kimoja. Dodoma kwa kweli tumepokelewa vizuri sana. Travel and Tour Club tulikolabo na Clot Wine. Hichi ni kiwanda cha mjasiriamali mzawa wa Dodoma. Ni kiwanda kidogo lakini kinachochipukia kwa kasi ya ajabu. Huyu dada Clot Wine wametupokea vizuri sana, ndio alikuwa wenyeji wetu. Tulikwenda kutembelea pia kiwanda kidogo pale kwake. Tuliweza kwenda kutesti, kwa kweli tulitesti wine, natural wine ambayo haija, tumejifunza mambo mengi kwa Clot. Wine yake ni nzuri, wine yake ni yenye ya asili, yenye ile ladha ya asili. Tulijifunza mengi sana kutokana na Clot Wine. Na ndio hii tulipewa zawadi tunapojiandaa kuondoka, kama unavyotuona ndugu mwandishi, kuelekea nyumbani kwetu, tunapeleka zawadi kwa wenzetu ambao hawakuweza kuja kutembelea hii tour, tukawaonjeshe kwa sababu wanatusubiri kwa hamu kwamba Clot nani, wanajua kwamba tunaenda Clot, kwa hiyo tunawapelekea. Kwa hiyo ndugu zangu Dar es Salaam mnaoniona, na kuja na zawadi yenu Clot Wine, kila mmoja wetu atapata, tuna mizigo yetu kwa tushaitanga. Asante sana Clot Wine kwa kinywaji murwa, mvinyo murwa kabisa. Kwa hiyo Clot Wine alikuwa ndo mwenyeji wetu aliyetupokea. Tunamshukuru sana. Asante Clot Wine.